Kwanza nipongeze Wizara ya Elimu chini ya Baraza la Mtihani kwa kutangaza matokeo yao kwa muda, kwa sababu walituahidi watatangaza kwa wakati. Na mimi niwapongeze, lakini nianze kwa kupongeza watumishi wa shule yangu, walimu na watumishi wote kwa kufanya kazi kwa moyo, kwa weledi, pamoja na changamoto ambazo zilikuwa wanapitia za ugonjwa wa janga la corona, lakini wameweza kusimamia shule vizuri na matokeo yake yameonekana. Shule yetu imekuwa ya sita mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo shule imeendelea kufanya vizuri, sasa hizi ni mwaka wa 4. Imekuwa shule ya sita mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya kati ya shule ambazo zilikuwa zina wanafunzi kuanzia 41 kwenda juu. Si shule yetu ilikuwa na watahiniwa wengi kidogo. Kwa na watahiniwa ukichukua division 1 zilikuwa 59, division 2 75, division 3 ni 4 tu. Na kwa maana ya masomo yote shule imeshika ya haijavuka namba 10. Mwisho imeishia namba 6, namba 4. Kwa hiyo maana yake kwa maana ya ufaulu wa masomo shule yetu imefanya vizuri, lakini imefanya vizuri zaidi kwenye baadhi ya masomo vile vile. Masomo ya biashara imekuwa ya pili mkoa, ya saba kitaifa. Lakini masomo ya Kiswahili, masomo ya lugha, masomo ya hesabu imekuwa ya 4 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini imepelekea kwamba watoto tumebahatika kupata mtoto wa tatu kitaifa katika masomo ya biashara. Mtoto amepata 1.5, ana A ya accountants. Kwa hiyo tunapongeza sana jitihada za walimu, lakini tunapongeza sana uwepo wa wazazi ambao walikuwa wanafuatilia katika kuhakikisha mtoto huyu anafanya vizuri. Kwa hiyo tuna mtoto mwingine wa pili aliyeingia katika wasichana 10 bora wa masomo ya lugha na sanaa, na huyu ni mtoto wa 7 kitaifa. Yeye alipata 1.6 katika masomo yake ya michepuo ya lugha na sanaa. Kwa ujumla shule yetu imeendelea kufanya vizuri kwa kuangalia kwamba walimu wetu ambao tunawapa, kwa sababu ya utaratibu ambao tumeuweka wa kuwajali walimu, kuweka standard za shule yetu, lakini kusimamia usimamizi mkubwa ambao tunaufanya ni kuhakikisha kwamba watoto wakifika pale shuleni wanakuwa na nidhamu. Kikubwa ni nidhamu, lakini kikubwa ambacho wengine hawakijui ni kumtegemea Mungu sana. Shule yetu imeendelea kufanya vizuri miaka 5 mfululizo, kidato cha 6 na kidato cha 4, kwa sababu ya kuweka utaratibu wa ufuatiliaji. Na mwaka huu tuwazungumza watoto wawili, Rebecca Mwaibigila na mwingine ambaye ni wa tatu kitaifa ambaye ni Melina Somoka. Hawa watoto wamefanya vizuri kwa kupindukia, kwa sababu kipindi chote cha changamoto walikuwa nacho, lakini pamoja walivyokuwa wamerudi tuliendelea kuwakazania kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hawa watoto wawili ambao leo tunawazungumza kama ni brand ya shule mwaka huu, ndio watoto ambao tunataka muwaelewe. Mmoja ni mtoto ambaye alitoka kwenye kundi la wanafunzi wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hapa nitaongelea habari za wanafunzi ambao tulikuwa tunawasomesha. Shule yetu ya Patrick Mission ilibahatika mwaka jana, au miaka yote ilikuwa ikisomesha watoto. Mwaka jana niliwaambia kwamba tunao mwaka huu watoto wa form 6 64 wa shule wa kidato cha kwanza mpaka cha sita 64. Kati ya hao watoto 30 kutoka mkoa wa Mbeya kupitia UWT, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ambao waliandika barua kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao watoka mazingira magumu. Mmoja wapo ndio huyu Rebecca Mwaibingila, ndio aliyeingia 10 bora kitaifa. Kwa hiyo mnaweza kuona hawa watoto waliotoka kwa mazingira magumu wakiachwa wakati fulani wanakuwa wanapoteza fursa kama hii. Kwa hiyo Rebecca anakuwa ni mtoto wa kwanza kutoka kwa mazingira magumu ambaye amesomeshwa na shule ya Patrick Mission High School kuingia kwenye rekodi mpya ya kati ya watoto ambao tuliwachukua 30 ambao wote wamepata division 1 isipokuwa wanne tu wamepata daraja la pili. Kwa wanafunzi wote tuliowachukua kuwasomesha wanaenda vyuo vikuu. Tuombe sasa serikali, kwa sababu tuliwasomesha sisi, tumuombe waziri wa elimu Hakikisha hawa watoto wanapata mikopo na wanaenda kusoma kumaliza digrii zao, kwa sababu sisi kama shule tumetimiza wajibu wetu. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kupitia UWT Taifa watatimiza wajibu wao kuhakikisha hawa watoto wote wanaenda kuwasimamia na kupata mikopo, kwa sababu ni watoto walioletwa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia mkoa wa Mbeya. Ni watoto waliowachambua wao wenyewe kutoka mazingira magumu, kwa wanahitaji waende kuwasemea ili waweze kupata hiyo mikopo. Shule imeweza kukamilisha hatua yake ya kwanza ya kuhakikisha watoto hawa wamepata daraja la kwanza wote isipokuwa wanne. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa fadhila kwa kutushika mkono na kutuibukia leo kwamba leo mkoa wa Mbeya watoto ambao tuliwachukua tunaandika tena rekodi ya pili kwamba kidato cha 4 walifanya vizuri, wamepata daraja la kwanza wote. Kidato cha 6 wamepata daraja la kwanza wote isipokuwa wanne ambao ni daraja la pili. Na ukiangalia kwa qualification walizopata wote wanakwenda vyuo vikuu. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri wanakokwenda, na sisi shule tutaendelea kufuatilia kuhakikisha changamoto wanazozipata zozote zile hawakwami. Tutaendelea kuwasapoti kama watapata changamoto yoyote, na mimi nitawafuatilia. Tuzungumze kwa huyu aliyeongoza na wao walioongoza. Tuliweka shule zawadi, kwa tutawasomesha hawa wawili, tutawapa zawadi yao kwa tuliwaahidi kwamba watoto tutakaoingia 10 bora tutawapa zawadi, na kila zawadi itaenda kama tulivyowaahidi. Kwa Melina jiandae kupata zawadi na Rebeka Mwaibingila nao wajiandae kupata zawadi, na hiyo tulisema itaingizwa kwenye akaunti yao moja kwa moja, itawasaidia miaka yote watakaosoma, na sisi tutahakikisha wanavuka viwango vile. Kwa hiyo wana Mbeya na Watanzania wote, dira ya shule yetu sasa mmeiona kwamba ni shule ambayo inalenga sana standard, lakini ni shule ambayo inakimbizana na spidi ya Rais Magufuli. Tunapozungumza spidi ya Rais Magufuli watu waelewe. Nimesema miaka yote ya Rais Magufuli kuwepo madarakani ndio Patrick Mission imeonekana ikifanya vizuri, kwa maana uwajibikaji wa uwazi umeonekana kwenye swala la elimu bila kupendelea mtu yoyote. Kwa hiyo leo hii mimi nasubutu kwamba leo sisi Patrick Mission chini ya mimi mwenyewe Mwaselela, watoto wetu wamefanya vizuri. Kwa hiyo niwatakie kila laheri ambako wanakwenda kujiunga na vyuo vikuu, na naamini wazazi tumewatendea haki, jamii tumeitendea haki, na Mungu wetu amedhihirisha kwamba yale tunayoyatoa kwenye jamii sisi hatutoi bure. Mungu anaendelea kutuinua usiku na mchana, na nawahakikishia Mungu ataendelea kutuinua zaidi na zaidi, kwa sababu sisi jamii ndio ibada yetu kubwa, na tutaendelea kuisaidia jamii usiku na mchana. Hatutaacha kuisaidia jamii. Kazi yetu kubwa sisi ni kwamba kile tunachokipata tutaendelea kuigusa jamii. Ibada yetu inasema ukimuona Mungu ndio umeona mafanikio, na Mungu haonekani kwa sura, anaonekana kwa kupitia watu. Watu wetu sisi tunaowaona mbele yetu ndio sura ya Mungu. Tunafanya vizuri kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo sifa kubwa ambayo inatusababisha tufanye vizuri ni kumcha Mwenyezi Mungu, nidhamu, lakini ufuatiliaji. Hapa kwenye ufuatiliaji nimwambie, shule nyingi ambazo zinafanya vizuri Tanzania, kinachomata ni ufuatiliaji, na hicho ndicho ambacho Patrick Mission imeweza kuzipiku shule nyingi kongwe na kubwa ambazo mlikuwa mnazisikia. Kwa hiyo ukija Dar es Salaam sasa, ukihesabu shule 10 za kwanza, Patrick Mission ya 6. Lakini ukihesabu shule zilizotoa watoto bora kitaifa, Patrick Mission ipo. Imetoa watoto wawili kitaifa kwenye somo la biashara na masomo ya lugha na sanaa. Na shule yetu ina mchepuo wa biashara na lugha na sanaa. Kwa michepuo yote imetoa 10 bora kitaifa. Mimi nawashukuru sana wananchi, nawashukuru sana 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 wadau, hasa wazazi na hasa sana sana walimu wangu. Sisi tunaamini mwanzo wa safari au mwanzo wa matokeo mazuri ndio mwanzo wa safari. Wajuza kinachojiri Patrick panga kuendelea kutoa elimu bora inaitwa Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora ambayo itaanza kufanya vizuri sana, iko Mbalizi. Naamini na hii ni pacha wa Patrick Mission. Sisi Mungu anaendelea kutuongoza kwa mtindo huo na tunaendelea kufanya vizuri kwa sababu tunamtanguliza Mungu mbele. Ibada yetu kubwa ni jamii kwanza.